Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikia siku ya leo tukiwa wazima, wenye afya na kuijalia nchi yetu ikiwa inaendelea kuwa na amani na utulivu. Aidha, nachukua fursa hii kuwashukuru wananchi wote kwa kuendelea kutuunga mkono katika kutekeleza majukumu yetu ya kitaifa na kuwa wazalendo katika kutangaza nchi yetu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu itaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika. Ndugu wananchi, napenda kuchukua nafasi hii adhimu kuarifu kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitafanya maonyesho ya siku 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania kwa lengo la kuadhimisha miaka hiyo 60 ya uhuru wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika. Maonyesho haya yatafanyika tarehe 3 mpaka tarehe 9 Disemba mwaka 2021 katika viwanja vya Maisara, Zanzibar. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kuwajulisha wananchi wote wa Tanzania bara na Zanzibar kuwa maonyesho haya yatafunguliwa rasmi siku ya Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2021 saa 8 mchana na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Ufunguzi huo utafanyika hapo hapo katika viwanja vya Maisara, Zanzibar. Ndugu wananchi, maonyesho ya kwanza ya viwanda yameanza kufanyika mwaka 2016 katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania kwa mara ya kwanza yanafanyika Zanzibar kwa mwaka huu na yanawashirikisha wazalishaji wa bidhaa za viwanda vya Tanzania wapatao 113 kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu wananchi, maonyesho haya yatajumuisha programu mbalimbali za uonjaji wa bidhaa za Tanzania kama vile siku ya kahawa, siku ya uonjaji korosho, siku ya huduma za kibenki iliyoandaliwa na BOT pamoja na benki ya NMB, na kutakuwa na taasisi wezeshi zitakazowakutanisha wazalishaji kujadiliana na kutatua changamoto zao. Sambamba na maonyesho hayo, shughuli mbalimbali zitafanyika katika viwanja vya maonyesho ambazo ni mikutano ya kibiashara yani B2B, pamoja na huduma za kliniki ya biashara ambayo inaratibiwa na Wizara ya Biashara pamoja na TanTrade. Itatumika kutatua kero zinazowakabili wazalishaji na wenye viwanda nchini. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kusema kuwa maandalizi ya maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania yamekamilika. Matangazo mbalimbali yanaendelea kutolewa na vyombo vya habari kwa lengo la kutoa taarifa kwa wananchi ili waweze kutembelea katika maonyesho hayo. Hivyo, kwa kupitia mazungumzo yetu ya leo nanyi, ni nafasi pekee kwa vyombo vya habari pia kutangaza maonyesho ambayo kwa mara ya kwanza yatafanyika Zanzibar katika viwanja vya Maisara. Ni matumaini yetu kuwa kupitia tangazo letu hili, vyombo vya habari mtaendelea kufikisha taarifa hizi kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ili waweze kutembelea maonyesho haya muhimu ya bidhaa za viwanda Tanzania na maadhimisho ya miaka 60. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaomba vyombo vya habari kufanya bidii ya makusudi kusaidia kutangaza maonyesho haya ili kuweza kukuza sekta hii ya viwanda nchini ambayo pia itapelekea wananchi kutambua na kuzipenda bidhaa zinazozalishwa nchini Tanzania. Maonyesho haya ni miongoni mwa fursa ya kutafuta masoko kwa bidhaa za viwandani zinazozalishwa na viwanda vya ndani nchini kwetu Tanzania. Ndugu wananchi, mwisho kabisa nachukua fursa hii kuwashukuruni kwa kuungana nasi katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, na mtakuwa mabalozi wazuri kwenye kampeni maalum ya Tumia Bidhaa za Tanzania, Jenga Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.